Wakunitusi mimi wewe? Wewe wakunitusi mimi?
Nisikize Azizi.
Nakuuliza wakunitusi mimi wewe?
Azizi.
Mimi nitampiga huyo.
Sawa, sawa, tulia, tusipigane, tusipigane. Sawa, tuzungumze yaishe. Sawa, kwa sababu
Mimi sina akili. Mimi ni mjinga, mimi ni mgonjwa. Ni nani ambaye wewe anakuweka mjini? Ni nani wewe uli wewe? Kila kitu unapata. Huyo mwanamke wako anayekudanganya sijui uko chuo uko wapi? Kwa nini sasa? Kwa nini uondoki pale kwangu? Mimi nakupenda mke wangu na ndio maana nimekuja hapa. Nahitaji kuwa na wewe siku zote.
Dada, hebu msikize mumeo basi.
Mimi nimeoa na nipo kwenye ndoa takriban mwaka mzima sasa na miezi kama 6 hivi. Jambo ambalo linatesa sana katika ndoa yangu ni kuhusu mke wangu, swala la mtoto. Nikimwambia kuhusu mtoto ni ugomvi mkubwa sana. Siku hiyo hapo nyumbani hapaliki, hapalaliki, hakufanyi chochote. Na mimi nikaona ngoja nije hapa uweze kunisaidia. Nimejaribu kuzungumza na kwa upande wa familia yake huyo mwanamke wangu, naona majibu yenyewe hayaridhishi kabisa. Na kwa upande wangu mimi nikajaribu kuwashirikisha wajomba, kwa sababu mimi mama yangu ni mgonjwa kidogo. Kwamba alipata kidogo stroke, mwili wake hauko sawa, amepooza upande mmoja. Kwa hiyo nikajaribu kuwashirikisha wajomba zangu, kila nikikaa naye na nikikaa na wajomba, huyo mwanamke wangu anasema kwamba atalifanyia kazi, lakini tukifika nyumbani ugomvi mwanzo mwisho. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana Mabuti uweze kunisaidia.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na kitu kingine nikupe pole, nikupe pole kwa sababu hiyo ni changamoto kubwa, sio changamoto ndogo, kwa sababu swala la mtoto ni swala la kuheshimisha ndoa. Kama ameshafikisha mwaka mmoja na miezi 6, kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kuwa na familia na kuwa na mtoto. Kwa hivyo mtoto ni jambo la heri. Wewe ukizungumza naye mwanamke anasema ana changamoto gani katika uzazi wake, au kuna kitu gani ambacho kinamfanya wewe asikuzalie mtoto?
Katika mahojiano ambao labda waga na muhoji mke wangu kwamba kwa nini inakuwa hivyo, kwa nini tunakuwa tunagombana kila siku na jambo lenyewe ndo kama hili, na wewe ni mke wangu wa ndoa, na sio kama nimekusogeza tu nyumbani kwangu, nimekuoa kabisa na cheti tunacho cha ndoa. Lakini changamoto ni hivyo hivyo, nikimuelekeza maneno yenyewe ndo ya shombo. Hakuna sababu nyingine ambayo labda anaweza akaniambia kwamba kuna sababu fulani ambayo mimi inanifanya wewe nisikuzalie mtoto. Hakuna. Yaani anakuwa ni wa kupaniki, kupayuka. Basi nikimueleza siku hiyo hilo jambo, siri hata unyumba wenyewe mimi sipati.
Pole sana, pole sana.
Shukrani.
Na hii mimi naamini sio kwako wewe tu, kuna vijana wengi ambao wanapitia changamoto kama hizi. Labda niseme tu kwamba kuna siku yoyote labda ulienda hospitali kupima, labda ukajaribu wewe kwa upande wako kujiangalia, pengine labda tu kwa wewe una matatizo. Ulishawahi kujaribu kwenda hospitali kupima?
Ya, nimeshajaribu kwenda kupima, nadhani ni mwezi uliopita, kwa sababu nilikuwa naona mbona kama sielewi inakuwaje, ilibidi niingie hospitali. Nilipoenda daktari ameniambia mimi niko sawa na nina uwezo wa kumzalisha mtu, wa kumpa mtu ujauzito.
Wa kumpa mtu ujauzito.
Yaani niko fresh kabisa, lakini pia nikajaribu kumwelekeza na mke wangu kwamba niende naye kwa ajili ya kwenda kufanya check up mke wangu, lakini ndo hivyo tunakuwa na ugomvi.
Check up.
Yani nikizungumzia hilo swala, yani ni ugomvi mwanzo mwisho, kwa nashindwaga kuelewa. Kwa nikaona sasa naweza nikapata suluhu wapi? Kwa nikaona nije hapa, huenda naweza nikapata nafuu katika ndoa yangu. Naomba unisaidie sana, nimepima na niko vizuri kabisa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ndugu watazamaji, nadhani kwa namna moja ama nyingine tumemwelewa. Bwana mkubwa anasema kwamba ana changamoto katika familia yake na mke wake. Mwanamke wake hataki kumzalia mtoto. Ameshaita familia yake, amewashirikisha ndugu zake, lakini ndugu zake wenyewe akikaa naye anasema binti anasema oh, alifanyia kazi, lakini mwisho wa siku binti alifanyii kazi. Sasa hili kutaka kulijua hili lazima tulipambanie na tujue nani ana changamoto kati ya bwana mkubwa au huyo mwanamke wake. Nadhani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kitakuwa sawa na tutabaini na tutajua nani ana changamoto au kuna kitu gani kinaendelea, na tutalisolve, tutaliweka sawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kila kitu kitafahamika. Sema vizuri eh? Lakini kuna wakati tunataka tujitahidi, kitu chochote kinapotokea jaribu kumshirikisha sana Mungu, yaani Mungu mweke mbele, kwa sababu Mungu ndio mwamuzi wa haya yote.
Uzuri kwamba mimi naomba Mungu kila siku, yaani kila siku namuomba Mungu.
Naam.
Ya, namuomba Mungu kwa sababu mke wangu nampenda sana na nampenda sana mke wangu.
Sawa, hamna shida.
Mimi nadhani kila kitu kitakwenda sawa kama nilivyokuambia, kwa sababu yote kwa yote hatujui chanzo cha hayo yote, sio vizuri. Kwa ili tupate suluhu ya hili, lazima mwanamke wako tumshirikishe, yani aje hapa tuzungumze naye kwa kina na tujue kuna changamoto gani, tujue tunalisolve vipi, sio vizuri. Kwa hiyo mpaka unakuja hapa mwanamke wako anajua kama umekuja hapa?
Mwanamke wangu hajui kama mimi niko hapa. Yeah, mke wangu hajui na nilimwambia kuwa leo natoka. Kuna simu nikapata kazi, nikamwelekeza hivyo. Lakini lengo langu mimi ni kuja kukutana na wewe. Naomba unisaidie sana kaka.
Basi sawa, mimi naamini kitakwenda sawa hicho kitu. Sasa nilikuwa naomba tufanye kitu kimoja, nipe namba za mwanamke wako tumpigie hapa, umeona eh? Kama kuna uwezekano wa kuja hapa aje, tuzungumze naye kwa kina, tujue ana changamoto gani. Jamani, wanawake mpo kwenye ndoa, unapata bahati ya kuolewa. Kuna watu au kuna baadhi ya wasichana wanatamani ndoa leo kesho, sawa eh? Sasa unapopata bahati ya kuolewa, basi itumie vizuri hiyo nafasi. Yaani ndoa sasa hivi imekuwa kama ajira. Ukipata mwanaume ambaye anakupenda, amekubali kukuoa, natakiwa ushukuru sana Mungu. Kuna watu wanazeeka na wapati bahati ya kuolewa, wanalalamika, wanalia sana Mungu kila ukicha, lakini bahati hiyo hawapati. Sasa unapopata bahati ya kuolewa, basi tulia kwenye ndoa, sawa? Mpende mumeo, muheshimu, sio vizuri? Huyo ndio kila kitu katika maisha yako kwa wakati huo. Ndio mwanzo wa kutengeneza maisha yako nje na familia ya wazazi wako, babako na mamako, sio vizuri? Kwa hiyo sasa tujitahidi sana kuwa makini, tushukuru Mungu. Mimi kuna mtu amenipigia simu, anahitaji kuolewa, anahitaji kupata mume, nimepigiwa simu muda wote, dada analalamika anataka mume wa kumuoa, mume sahihi, mwenye akili zake timamu, anajitambua, mwenye uhitaji wa ndoa. So kama uko hapo mtazamaji unanisikia, basi hii ni fursa kwa upande wako. Binti upo, nipigie simu, namba iko hapo, muda wote na saa yoyote mimi nitakuunganisha naye, lakini ukaoe kweli, na mimi nitasimama kwenye hilo mwanzo mpaka mwisho, yani kuanzia kwenye barua, kwenye mahali mpaka kwenye ndoa, kwa sababu yeye kanitafuta mimi na ameamini kupitia mimi anaweza kapata mume wa kumuoa. Umeona? Kwa hiyo ndugu yangu, nipe namba nimpigie mwanamke wako tuzungumze naye, umeona? Na mimi naamini kwamba kila kitu kitakwenda sawa. Sawa vizuri bwana mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo usijisikie vibaya sana. Bwana. Basi ni ngapi ngapi?
2536.
Umeona, usijisikie vibaya sana. Maisha mengine yatakuwa sawa. Mimi naamini kwamba hizi ni changamoto tu ambazo unapitia. Yaani kwenye ndoa yoyote tambua kabisa changamoto zipo. Sawa? Kwa hiyo ikitokea changamoto, mwambie Mungu asante. Sawa? Kwa hiyo natakiwa kila kitu ni kushukuru Mungu kwa sababu anayekupa majaribu haya ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu kwenye ulimwengu. Okay, naomba uniandikie namba yake hapo. Yes, tunampigia mwanamke wake na tuombe mwanamke wake haje hapa tuzungumze naye tujue nini changamoto, yani kitu gani kinachomfanya binti asimpe mtoto mume wake. Wewe mpaka unakwenda unafikisha mwaka mmoja na miezi 6, hutaki kumzalia mumeo na ugomvi kabisa ndani. Jamani, tunakwenda kumpigia, lakini nilikuwa naomba kuuliza kitu kimoja. Hakuna kosa lolote ulilomfanyia mwanamke wako mpaka anakataa kukuzalia mtoto?
Kwa upande wangu mimi hakuna kosa ambalo nishawahi kumfanyia, na kama kuna kosa ambalo nishawahi kumfanyia basi ndio maana nimekuja kwako. Lengo nijue changamoto ni nini na shida kubwa ni nini ambayo inafanya mpaka sisi tunakuwa hivi. Okay.
Hello. Habari yako? Salama kabisa. Unaongea na Mabuti, mkazi wa Segerea. Bwana, kuna tukio limetokea hapa Segerea, hapa stendi hapa barabarani.
Tukio?
Kuna tukio limetokea hapa na hili mume wako amepata ajali, amegongwa na pikipiki.
Amegongwa na pikipiki huko Segerea?
Amegongwa na pikipiki na hivyo mimi nimeamua kumsaidia, kumsogeza kidogo, yupo ofisini kwangu hapa.
Sasa nilijaribu kuchukua laini yake kwenye simu yake, nikaweka kwenye simu yake kuangalia namba gani ya karibu ambayo tunaweza tukampigia kwa haraka akafika hapa, na nimeona namba yako imeseviwa mke wangu, nimeona ndo mtu wake wa karibu sana. Kwa hiyo nimekupigia simu uje hapa ili tuone tunamsaidiaje, kama ni kumwaisha hospitali basi bila wewe, ukifika wewe na imani utampeleka kwa wepesi.
Huku Segerea kwanza alifuata nini? Maana yeye kazi zake Buguruni, kuuza nyanya, yeye Segerea na yeye wapi na wapi? Alafu kingine umeona tu namba yangu humu kwenye simu, hana wajomba wewe mpaka unipigie mimi.
Jamani, wewe si mke wake?
Hata kama anajua mimi nina kazi gani, anasegerea kaenda kufanya. Kwanza sina taarifa zake. Yuko Segerea sehemu gani?
Dadangu, wewe nisikize kitu kimoja, hili ni tatizo na hili ni janga. Kwa kama mna magomvi yenu, matatizo yenu, mimi nakuomba, nipo chini ya miguu yako, naomba uje hapa Tabata Segerea, sawa? Kama kuna uwezekano hata kuboti wa boti, mimi nitakuja kulipa kama una nauli, sawa? Uje hapa Tabata Segerea, mume wako yupo katika hali mbaya sana.
Haya, nitumieni hiyo location.
Ah, sawa. Ukifika hapa Segerea, yani hii location ninayokutumia mpaka kwenye geti langu, geti langu ni jekundu la nyumba, kwa geti jekundu. Ukifika hapa sukuma geti, ingia ndani, sawa?
Haya sawa, fanyeni haraka, nina kazi zangu.
Ah, sawa. Oya. Mbona anaongea hivi? Eh? Yaani anapoongea kama vile mna maugomvi. Hamjagombana kwa ulivyotoka nyumbani?
Mimi na mke wangu hatujagombana. Yaani mimi na mke wangu hatujagombana.
Sasa mbona anaongea kwa ukali?
Sasa ndo kitu ambacho sielewi, ndo tatizo lake liko hivi. Yaani mimi nateseka kwa sababu mimi napambana usiku na mchana kwa ajili ya huyu mwanamke. Haya majibu kama haya, leo nimepata ajali kama hivi, nimwambia nimepata ajali, anakuongelea maneno kama hayo. Unafikiri kuna usalama wote hapo? Mimi hakuna chochote nilichomfanyia mke wangu, hakuna.
Ya bwana, pole sana. Pole sana.
Naumia sana Mabuti, naumia. Roho inaniuma sana bro.
Pole. Pole sana ndugu yangu. Mimi naamini kila kitu kitakwenda sawa. Sawa? Kwa sababu hii ni changamoto na hili ni tatizo. Maana kama nimejaribu kumdanganya tu hapo mwanaume wako amepata ajali, lakini majibu anayojibu nadhani watazamaji wenyewe mmesikia. Anasema kwamba huko Segerea akapata nini wakati mimi aliniaga amepata kazi Buguruni. Hapa kuna changamoto kubwa sana na ngoja tuangalie jinsi gani ya kuisolve. Mimi naamini kila kitu kitakwenda sawa. Sawa vizuri. Pole sana mzee wangu.
Roho inaniuma sana.
Kwa ndugu zanguni, nilikuwa naomba kidogo tusubiri wakati huyu anakuja, umeona, alafu tuendelee na kipindi. Pole sana mzee wangu. Sawa?
Roho inaniuma.
Kwa pumzika kidogo, tumsubiri aje tuweze kuzungumza. Sawa.
Yaani kama mimi anipende basi angekuwa anasema kwamba bwana mimi kuanzia sasa hivi nimechoka kuliko kupambana, mimi napambana kila siku, usiku na mchana, kila kitu anachokitaka mimi nampa, na vingine ambavyo hata aniagizi mimi nampa. Leo anajibu majibu kama hayo. Yaani umemwambia nimepata ajali, anakujibu kama hivi.
Sawa ndugu yangu, pole sana, pole sana, jikaze. Huo ndio wanaume na umeingia kwenye majukumu ya ndoa. Ndoa yoyote ina changamoto. Yaani ndoa yoyote ina changamoto. Pengine leo hii wewe una changamoto hiyo, ila kuna mtu ana changamoto kubwa zaidi ya hiyo uliokuwa nayo wewe. Kwa kama mwanaume anatakiwa kuyabeba hayo majukumu na ujue jinsi gani ya kukabiliana nayo. Sawa. Watu msubiria aje hapa tuzungumze naye. Unayetizama video hii, naomba unisaidie kusubscribe, like, comment, share. Nikusihi tu kitu kimoja mwanangu, kama atabahatika kuja hapa, nachokuomba uwe mpole, uwe mstaarabu, kwa sababu unahitaji kujenga na sio kubomoa. Sawa eh? Na hii ni sehemu ambayo sio sehemu ya ugomvi, ni sehemu ambayo ya kusuluhisha. Kama jambo lako tunaliweka sawa, ila ukionyesha maugomvi, mambo ya kupigana sio mazuri, sawa, kwa sababu ni ofisini kwangu. Na hii natoa kwa watu wote ambao wanapiga simu kutaka kuwatatulia matatizo yao. Mnapofika hapa, naomba kuweni wastaarabu, sawa eh? Sasa hivi mtu akimpiga mwenzake ngumi, akimpiga teke, teke moja faini shilingi 50,000. Sasa utajua wewe mateke mawili ni shilingi ngapi? Hapana, tuma message anasema nipigie. Bwana huyu kashafika. Nimpigie ili aweze kuja hapa. Naomba tu uwe mpole ndugu yangu.
Hello.
Ushafika?
Nimefika muda mrefu nakutumia message uzioni.
Ah, sawa. Sukuma geti hapo afu ingia ndani mu. Mlango wako wa kwanza kabisa ukiingia tu hapo kwenye geti kuna mlango wa kwanza kabisa kwenye nyumba. Sukuma mlango ingia, hujafungwa, uingia mpaka hapa ndani.
Haya, boda si umemlipa? Kama umemlipa mimi nitakuja kukupa hapo.
Nishamlipa.
Hapo waingia tu hapo. Bwana, kuwa mpole, kuwa mstaarabu ili tuweze kujenga. Sio vizuri eh? Bwana, kila kitu kitakwenda sawa. Mimi naamini hilo, maisha mengine yataendelea. Sio vizuri eh? Jamani, tujitahidi sana. Karibu, karibu. Karibu kae hapo. Pita tu hapo. Kaa tu hapo dadangu.
Yananikalisha mangapi?
Eh?
Yananikalisha mangapi hapa?
Ndio maana nakuomba dadangu, samahani, naomba ukae chini tuweze kuzungumza.
Uzungumze na nani? Kwa hiyo ndo kapata ajali.
Kaa kwanza dadangu, kaa tu kwanza.
Yaani siwezi kukaa. Wewe ndo mpata ajali? Hivi unajua nimeacha kazi zangu ngapi wewe? Eh? Unajua nafanya nini?
Dadangu, mimi nimekuita mimi, ndio maana nakwambia kaa chini tu.
Usiniguse. Usiniguse kakaangu, unijui sikujui.
Sawa, ndio maana nakwambia kaa chini tuzungumze.
Mimi mnanichezea akili. Wewe, kwa hiyo umeniletea kufanya nini huku?
Dada, mimi nimekuita mimi na kuomba hapa, upo kwenye media na hapa uko live. Sio vizuri eh?
Hizi kamera za yaani mmeniita mnicholeshe.
Sawa, so shida sio kuchelewesha, sio kucholesha. Sawa? Na kuomba ukae chini tuzungumze, na kuomba mimi dada.
Mimi nataka nimuone wale uvunjika. Wewe, hebu simama.
Hebu niache kwanza.
Wewe usiniambie nikuache. Wewe unanijua azimu wangu.
Mimi nimekuita mimi amekuita huyu.
Mimi ndo nimekuita dada yangu, nimekuita mimi, njoo tukae hapa tuzungumze.
Alafu usinipandishie sauti na unavyoongea na mimi usinipandishie sauti, usinizoee kabisa, umesikia?
Unataka kunifanya nini? Unataka kunifanya nini?
Dada, sijakuita kwa ajili ya kugombana, nimekuita mimi na kuomba njoo kae hapa tuongee.
Kakae pale kila kitu kieleweke.
Njoo kae hapa.
Na usinivuruge kabisa sasa hivi.
Nakuomba dada yangu kaa.
Eh, ndio usinivuruge kabisa, usinichanganye.
Dada, kwani mna ugomvi? Hebu kaa hapa. Mimi ndo nimekuita, sio yeye. Sawa? Mimi nimekuita sio wewe, sio yeye. Mimi nimekuita mimi, ndio maana natanguliza samahani dadangu, mimi nimekuita.